Micheweni pia mahitaji usoni nyote kuja shangilia.
Ni Mheshimiwa Dr. Mzee Saleh. Anasema ananunulia wake zake wawili kadi, kila mmoja ananunulia kwa shilingi 20,000 hapa.
Asanteni sana wanangu, piga kelele, waambieni salamu wapeleke, hakika leo imeingima katika ngome. Twende sasa. Wanamkoani hao, wanamkoani hao wanashangilia, wanamkoani wote wanashangilia.
Tunaendelea. Lakini jua hivyo alisema yeye ni mlezi na ataendelea kutulea kama ni kwa shilingi 10,000. Ni faraja iliyoje!
Fanya wathamani, kumbe sifuri jamani, zikiwa tusisemi ila munajionea, wamekaa pembeni, rohoni wanaumia.
Wenyeviti wetu hao wamewachukulia wake zao kadi, kila mmoja kwa shilingi 10,000. Na patakuja kiongozi mmoja kuchukua kwa niaba ya wote baadaye. Kwanza natoa hilo tangazo.
Kwa pamoja uwandamu uzinduzi wa ari umetimia, Mama Dorithi kipenzi kadi anawapatia kwa sana.
Badi mbunge wa Mtambwe anapea bibi. Wakili ndiye huyo kwa niaba.
Endelea. Tuna mwakilishi wetu Profesa Omar kutoka Pandani. Huyu kwa heshima kubwa na taadhima, jinsi anavyompenda mke wake, kamnunulia kadi kwa 100,000. Ashangiliwe. Huyu ni mshika fedha wetu wa taifa, huyu Mheshimiwa Abdallah Bakar kutoka jimbo la Mtambile. Huyu amemnunulia mke wake. Maana watu wanapenda wake zao, watu wanapenda wake zao. Kamnunulia kadi kama hii, kainunua kwa 100,000, anamzawadia mke wake.
Viongozi mke nyote, haya kadi ya mwenyekiti uje mbele jizatiti, haya unifadhila amuri katibu uso kiburi, haya mwenye kufurahia.
Kadika, ingawaje sasa hivi ana matatizo makubwa, mume wake yuko kitandani, anaumwa, mambo yote yeye ndio mhudumikiaji, lakini kaona si chochote si lolote, niungane na wanawake wenzangu niweze kununua kadi. Amenunua kadi kwa 100,000. Ashangiliwe mwanamke jasiri.
Haya wanangu msogeeni. Wa ngome Pemba kakuita tena, uje mbele usimame, watu wote kukuona.
Thamani ya 100,000. Ashangiliwe.
Kujifanya wa thamani, kumbe sifuri jamani. Muziki wetu sisemi, ila munajionea. Wamekaani pembeni, rohoni wanaumia. Pole yao waambie.
Kuna Mheshimiwa Kombo Mwinyi wa jimbo la Wingwi alisema hata wabunge wote wawakilishi wote wanunulie na mimi haiwezekani. Amejitosa kichwa kichwa, kapiga simu sasa hivi, nilitaka nusu na nane habari. Kairusha 100,000 sasa hivi. Jamu zinamiminika kwa wawakilishi wetu tulionao wa Pemba. Sasa hivi Mheshimiwa Habibu kwa jimbo la Mtambwe kashairusha 100,000, ndio naitwa hapa nabonyeza akana. Jamani, washangiliwe wanawake hao. Chama hawa, lakini naambiwa bado kuna mbunge wa Konde bila ya kusinzia kairusha 100,000. Mbunge wa Konde na siku hizi yako maembe walipo siku hizi, akaona bora alete pesa kwa niaba yake Boribo. Mheshimiwa mratibu wa chama chetu Mheshimiwa Saidi Ali Mbaru naye kajitosa kichwa kichwa, kamnunulia mama yetu, ingawaje mama yetu hayupo, lakini kamnunulia, atakuja kumchukulia kwa niaba ya mke wake. Amenunulia kadi kwa 50,000. Ashangiliwe.
Haya wanangu kwa makini wote wanafurahia. Haya viongozi furahia. Haya karibu peke hewani sote tukishuhudia. Haya wasopenda waambieni, pole yao twawaambia.
Kila kichochoro natembea, japo sina laki, lakini japo 20 yetu tuliweze kununua. Ashangiliwe mratibu wa ngome ya wanawake Pemba.
Haya twawahitaji usoni nyote kuja shangilia.
Mjumbe wetu wa kamati kuu ya uongozi Bibi Zuena Sali anasema yeye anainunua kadi kwa 15,000 au 10,000.
Haya, wanang'ombe kwa makini wote wanafurahia. Haya, viongozi sogeni kuja mukifurahia. Haya, karibu
Katibu wetu wa Ngome mkoa wa Wete, ndugu Farida Amuri Mohamed anasema yeye atainunua kadi kwa shilingi 5,000.